Ambao kazi zao zitateketea kwa moto wataokoka kwa moto, yaani kwamba hawataweza kwenda motoni, lakini watapata hasara ya kazi zao. Mungu anatutaka tumzalie Mungu matunda. Mungu anataka tuwe sababu ya watu kumjua Mungu. Hauhitaji kuokoka miaka mingi, unahitaji tu kuwa na utayari wa kumtumikia Mungu. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 4, unakumbuka habari ya yule mwanamke Msamaria ambaye alikutana na Yesu pale kisimani. Yule mwanamke akawa ameongea maneno mawili matatu na Yesu. Baada ya kuona kwamba Yesu ameweza kumwambia mambo yake, nini kilitokea? Yule mwanamke alikuwa sababu ya wokovu kwa mji mzima. Yule mwanamke alikuwa sababu ya wokovu kwa mji mzima wa Samaria, maana alitoka kote akawaambia watu, njooni jamani mumuone yule ambaye ameniambia mambo yangu, njooni jamani mumuone yule ambaye ameniambia mambo yangu, njooni jamani munione yule ambaye ameniambia mambo yangu, njooni jamani mumuone yule ambaye ameniambia mambo yangu. Lakini sio tu hivyo, kuna watu wanafikiri kwamba walioitwa kumtumikia Mungu na kumzalia Mungu matunda ni wale watu ambao Mungu amewaita kwenye zile huduma tano, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti pamoja na walimu. Hapana, kila mmoja Mungu amemuita kumzalia matunda. Mungu anachotaka, anataka utayari. Unakumbuka kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 6, kulikuwa kuna mabishano fulani. Petro akatoa mawazo kwa sababu mitume walikuwa wameacha kufanya kazi ya kulihudumia neno na kuomba, wakawa wanafanya kazi ya Usamaria, walikuwa wanafanya kazi ya kugawagawa vyakula kwa wale watu, kwa sababu kwenye kanisa la kwanza Biblia inasema watu wengi waliuza mali zao na walifanya vitu vyote kwa shirika. Kwa watu wengi walikuwa wanakaa kwa pamoja, kwa hiyo walikuwa wanahudumia wajane, walikuwa wanahudumia yatima. Lakini kilichokuja kutokea ni nini? Petro akasema, Bwana, tuchague watu 7 miongoni mwetu, lakini sisi tudumu katika kulihudumia neno na kuomba. Nini kilikuja kutokea? Kilichokuja kutokea, walikuja kuwachagua watu 7. Miongoni mwa wale watu 7 ambao waliwachagua alikuwepo mtu mmoja anaitwa Stefano na alikuwepo mtu mwingine anaitwa Filipo. Lakini tunakuja kuona Filipo baadaye alikuja kwenda Samaria na alikuwa sababu ya Samaria nzima kuokolewa. Mtu ambaye hakuwa katikati ya wale mitume 12, hakuwa katikati ya wale tenashara, lakini kwa sababu alikuwa na utayari ndani yake, kwa sababu alikuwa amekusudia ndani yake, akaenda kwenye mji wa Samaria. Biblia inasema akamhubiri Kristo, na alipomhubiri Kristo ishara nyingi zikatokea, watu wengi wakaponywa, watu wengi wakafunguliwa, mpaka Petro na Yohana wakiwa wako Samaria na mitume wengine wakiwa wako Samaria, wakiwa wako Yerusalemu, wakasikia kwamba Samaria Filipo amepita na wokovu umeingia. Nini kilikuja kutokea? Kilichokuja kutokea ni kwamba walitoka wakaenda kule kwenda kuwaombea wale watu waweze kumpokea Roho Mtakatifu. Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote, na Mungu haiti wale watu ambao wamekamilika. Mungu anawakamilisha wale ambao amewaita. Mungu anachotaka kutoka kwako, anataka utambue kwamba ni wajibu wako, umeitwa ili umzalie Mungu matunda. Sababu mojawapo ya Mungu kukufanya uendelee kuwa hai na mimi niendelee kuwa hai ni kumzalia Mungu matunda. Hakuna kitu kikubwa kuliko kumtumikia Mungu. Hakuna kitu cha thamani kwenye maisha yetu ya wokovu isipokuwa kumzalia Mungu matunda, maana ndicho sababu inayotufanya tuendelee kuishi. Ni kweli katika kumzalia Mungu matunda kuna mambo mengine tutayapata ambayo yatatufaidisha hapa duniani, lakini hayo siyo ya muhimu. Cha muhimu kuliko yote ni kwamba katika kumzalia Mungu matunda tunahakikishiwa uzima wa milele. Tunahakikishiwa ya kwamba tunakuwa sababu ya watu wengine kumjua Mungu. Tunahakikishiwa ya kwamba tutavikwa taji isiyoharibika, ile taji ya uzima. Watu wengi wanafanya duniani hapa mashindano ili waweze kuvikwa mataji, lakini hayo ni mataji ambayo yanaharibika, Mtume Paulo anasema. Lakini sisi katikati ya mambo ambayo tunafanya hapa duniani, kwenye marketplace na kwenye maeneo mbalimbali, tunajiandaa kwamba tunavyoishi tu kuna siku moja tutavikwa mataji yasiyoharibika. Imagine maandalizi ambayo wanakuwa nayo wachezaji wa mpira wakati wanajiandaa kwenda kugombania taji fulani, labda taji la ligi kuu, au wale wachezaji wakimbiaji wa riadha wanapokuwa wanajiandaa kwenda kwenye mashindano ya Olimpiki, wanakuwa kwenye maandalizi makali, wanakuwa kwenye maandalizi makubwa. Nini? Kila mmoja anatamani kupata medali, na hivyo vitu vyote hivyo ambavyo wanavipata, iwe ya dhahabu iwe ya fedha, bado kuna siku itaharibika. Lakini liko taji ambalo lisiloharibika, ambalo watavikwa wale watakaomtumikia Mungu katika roho na kweli, wale watakaomtumikia Mungu kwa kumaanisha, wale watakaomtumikia Mungu kwa unyenyekevu. Kama watu wa duniani wanaweza wakatafuta Maandalizi, wakafanya maandalizi makubwa kwa ajili ya kuvaa mataji yasiyoharibika. Vipi kwetu sisi ambao liko taji lisiloharibika ambalo Mungu ametuandalia, na anasema siku moja atatupongeza, atasema njoo karibu kwangu mwanangu, atasema karibu kwangu mwanangu, asante kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Lipo nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Lazima tumpe Mungu nafasi ya kwanza, lazima tumtumikie Mungu kwa sababu Mungu ametuita ili tumtumikie. Jina la Bwana libarikiwe. Kandarabashatarabasata. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa kwenye Biblia anaitwa Petro. Petro alimuuliza Yesu akasema, Yesu tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kwanza Yohana Mtakatifu sura ya 9 ule mstari wa 4, Yesu anasema hivi: imetupasa kufanya kazi yake aliyenipeleka, maadam ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kuna nyakati zinakuja ambazo watu hatutaweza kufanya kazi, ambazo hatutaweza tena kumzalia Mungu matunda. Lakini maadam ni mchana, imetupasa kumzalia Mungu matunda. Imetupasa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Kuna wakati ambao unakuja ambao hatutaweza kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi unaponisikia, una nguvu, una uwezo, una nafasi. Hebu kuwa mtu ambaye upe nafasi ya kwanza ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Yesu anasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kuna faida kwenye kuutafuta ufalme wa Mungu. Yape mambo ya Mungu kipaumbele. Vipe vitu vya Mungu kipaumbele. Mambo yanayomhusu Mungu yafurahie. Mimi nawaambiaga hata watu, sio kila kitu unaomba maombi yanayokuhusu wewe. Siku nyingine ombea ufalme wa Mungu. Sio kila wakati you just pray about yourself. Don't be a selfish. Just sometimes pray for the kingdom of God. Pray for the enlargement of the kingdom. Omba kwa ajili ya Mungu kukuza ufalme wake. Kuna siri ya ajabu sana pale ambapo pamoja na kwamba una ajenda zako, unapoacha ajenda zako pembeni, unaanza kuombea ajenda za ufalme wa Mungu. Mungu hajawahi kuacha kujibu maombi ya namna hiyo hapo. Wale wasomaji wa Biblia mtakumbuka kulikuwa kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia alikuwaga anaitwa Hana na mume wake alikuwa anaitwaga Elikana. Wale watu walikuwa hawajawahi kupata mtoto. Lakini Elikana alikuwa na mke mwingine anaitwa Penina, ambaye Penina alikuwa na watoto. Sasa Hana kila mara alikuwa anaenda hekaluni kwa Mungu kuomba. And I believe alikuwa anaomba maombi tu ya kawaida kwamba Mungu nipe mtoto. Angalia mke mwenzangu Penina ananisema, ananizungumzia vibaya, ananicheka, ananidharau pamoja na watoto wake. Mungu nifute na mimi machozi yangu. Lakini kuna siku moja yule mwanamke Hana akaenda kuomba, lakini alivyoomba akaomba maombi ambayo yanaugusa ufalme wa Mungu. Akamwambia Mungu, naomba unisaidie, unipe watoto, unipe mtoto wa kiume, na ukinipa huyo mtoto wa kiume nitamtoa madhabahuni pako. Ni kwa nini Hana aliomba maombi ya namna hapa? Ni kwa sababu Hana aliona gepu kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu wakati ule kulikuwa kuna kuhani anaitwa Eli. Lakini wana wa Eli walikuwa wanaenenda katika maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo katikati yao ambao kulikuwa kuna Hofni pamoja na Phineas, katikati yao hapakuwa na mtu mmoja ambaye ana qualify kuurithi ule utumishi wa Mungu, yani kuendelea kuwa kuhani kwenye nafasi ya baba yao. Kwa hiyo Mungu alikuwa ana gap, kulikuwa kuna gap kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anatafuta mtu ambaye atakuwa kuhani baada ya Eli, kwa sababu Eli alikuwa amezeeka wakati huo hapo. Na kutokana na tamaduni ilikuwa imezoeleka kwamba akitoka Eli basi atakayekuja atakuwa ni mtoto wake. Lakini kwa bahati mbaya Eli alikuwa na watoto wawili ambao ni Phineas pamoja na Hofni, na wote walikuwa hawampendi Mungu. Wote walikuwa hawaishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa anatafuta gap. Kukawa kunaonekana kuna gap kwamba itakuwaje, nani ambaye atafuata baada ya Eli? Vipi ikitokea Eli amekufa, nani ambaye atatuongoza? Yule mwanamke Hana alipoona kwamba hilo ni gap kwenye ufalme wa Mungu, akaenda akamuomba Mungu. Akamuomba Mungu. Akamuomba Mungu. Akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, nimeumimina moyo wangu kwako.
Naomba unisaidie nipate mtoto wa kiume, na ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa madhabahuni pako. Mungu aliposikia ajenda ni ufalme wake kuendelea, kwamba atapatikana kuhani ambaye atasimama mahali pa Eli, Mungu alimpa mtoto. Na alipompa Mungu mtoto, bahati nzuri baraka ya Mungu ni double double. Hakumpa tu Samueli ambaye atakuwa kuhani, alimpa na watoto wengine wengi. Tujenge ufalme wa Mungu. Kama utaamua kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni, Mungu hataacha kukupa yale ambayo watu wengine wanatumia nguvu nyingi na akili zote walizonazo na kila vipawa walivyonavyo ili kuvitafuta. Wengine wanatafuta fedha. Kama ukimtumikia Mungu vizuri, Mungu hatakuacha uaibike. Maana alimjibu Petro akamwambia utapata mara 100 hapa duniani. Wengine wanatafuta afya, wanafanya mazoezi muda wa ibada ili wawe na afya njema, muda wa kumtumikia Mungu, wao wako bize, baada ya kusikiliza mahubiri kama ambavyo wewe unafanya, yeye anasikiliza tu kuhusu diet, anajifunza tu, yani lengo lake kubwa, kiu yake kubwa ni kuitunza afya yake. Sisemi kwamba kutunza afya ni vizuri, ni vibaya, lakini nataka nikwambie ya kwamba afya yako ni zaidi ya chakula na mazoezi na mafundisho ambayo ulionayo. Inahitaji neema ya Mungu, inahitaji baraka za Mungu, kwa sababu baraka ya Mungu, moja ya kitu inacholeta, inaleta afya njema. Wengine wanahangaika kutafuta ndoa nzuri, kutafuta familia nzuri, lakini ukiutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, hivyo ni moja ya vitu ambavyo kwako vitakuwa ni mazidisho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumtumikia Mungu ni agizo. Kumtumikia Mungu ni agizo. Lakini ili agizo unaliamua, unachagua. Ndio maana Yoshua sura 24 ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Maanake Joshua anajaribu kutuonyesha kwamba kumtumikia Mungu ni kuchagua. Unaona watu wengi wamemtumikia Mungu ni kwa sababu wamechagua. Hata mimi niko hapa leo nakufundisha neno la Mungu, nimechagua. Baada ya kuchagua, neema ya Mungu inakuja kukusaidia sasa. Niko hapa kusema na wewe ambaye unasubiri sasa Mungu akuite, malaika wakutokee, unasubiri sauti kubwa ya Mungu, unasubiri Yesu mwenyewe akutokee aseme njoo unitumikie. Nataka nikwambie hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio Yesu mwenyewe. Neno la Mungu linaposema kwamba Mungu ametuita tumzalie matunda, tayari ndio Yesu amesema na wewe. Hauhitaji kusikia sauti nyingine. Otherwise Mungu akiwa na mpango na wewe zaidi, wa tofauti zaidi, anaweza akatumia hizo sauti. Lakini sauti ya kwanza ambayo unapaswa kuitii na kuiheshimu neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory to God, glory to God. Mathayo Mtakatifu sura 25 ule mstari wa 21. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika machache, nitakuweka juu ya wengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Manake Yesu anajaribu kutuonyesha kwamba atatupongeza katika kazi ambayo tunaifanya hapa duniani. Kuna siku tutapongezwa. Kwa hiyo tunapofanya kazi tujue kwamba liko taji lisiloharibika ambalo tutalivaa siku moja, ikiwa ni matunda na matokeo ya sisi kumtumikia Mungu na kukubali kumzalia Mungu matunda na kukubali kwa sababu ya watu wengine kumjua Mungu na kukubali kwamba Mungu ametuokoa ili tuweze tukazae matunda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Luka Mtakatifu sura ya 10, mstari wa kwanza na wa pili. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie, kila mmoja na kila mahali alipokusudia mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Yesu anajaribu kusema kwamba mavuno ni mengi. Kila mahali uliko ni eneo la mavuno. Nilifundisha somo moja linaitwa Soul Winning, nafikiri liko kwenye channel yetu, unaweza ukalifuatilia. Nilizungumza kwa undani sana kwamba kila eneo ambalo Mungu amekuweka ni sehemu yako ya wewe kuvuna na kumvunia Mungu nafsi. Kwa hiyo Yesu anasema mavuno ni mengi, anatafuta watendakazi. Kubali leo kuwa mtendakazi, kubali kuwa sehemu ya watu ambao watamzalia Mungu matunda na watakuwa sababu ya kuwafanya watu wengine wamjue Mungu na wamfahamu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna faida kadhaa za kumtumikia Mungu. Mpaka wa 31, Marko sura ya 10 mstari 29 mpaka 31. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akasema, mimi nawaambia, hakuna mtu atakayeacha nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na baba na watoto na mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Yesu anasema atatupa mara mia ya vitu vyote ambavyo tutakuwa tumeviacha. Chochote ambacho unakiacha ili ukamfanyie Mungu matunda, Mungu amekuahidi kukupa mara mia ya hicho, ili uweze kumzalia Mungu matunda. Kuna baraka kadhaa ambazo Mungu ameziahidi kama tutamtumikia. Jambo la kwanza anasema atatupa mara mia ya vile ambavyo watu wengine wanavitafuta. Anasema bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Lakini nje ya hapo pia anasema atatupa mara mia ya hivyo, lakini pia atatuhakikishia uzima wa milele. Lakini kitu kingine, Mungu ametuahidi kufanikiwa na kuwa na furaha. Kuna watu wengi wana furaha, wana mafanikio, lakini hawana furaha. Pesa inaweza ikanunua mali, lakini haiwezi kununua furaha. Pesa inaweza ikanunua kitanda, lakini haiwezi kununua usingizi. Uko mahali hapa unatamani kuanza maisha yako mapya na Bwana Yesu. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Nimekuamini kwa moyo wangu na ninakukiri kwa kinywa changu. Karibu moyoni mwangu, ufanye makao. Nipe mwanzo mpya na unijaze na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Yesu, asante kwa kunipenda na kunihurumia, katika jina la Yesu Kristo, amen.